Pendekeza jibu au linalo suggest jibu. Kwa ukiwa mahakamani kama wakili unaendesha kesi, unatakiwa utoe ushahidi au ushahidi unaowasilisha mahakamani utolewe na yule mtu ambaye unamuuliza maswali. Tuko pamoja? Kwa unavyomuuliza swali, anavyojibu ndivyo mahakama inarekodi ushahidi wake. Ni kwamba swali unaloulizwa unatakiwa ulijibu. Katika mfumo wa maswali, unapotaka shahidi atoe ushahidi wa kweli, unatakiwa umuulize swali ambalo sisi tunaita closed question. Sasa kwa Kiswahili tunasema ni swali lililofunikwa. Umuulize swali lisilo pendekeza au lisilo suggest jibu. Niko na watu hapo ndani. Umuulize swali lisilopendekeza jibu au lisiloashiria jibu. Sasa kama wakili ukiwa mahakamani ukiuliza swali linalo suggest jibu, swali hilo halirekodiwi hata kama akijibu. Na uko prone, tunasema unastahili kupingwa na wakili mwingine ambaye yuko upande mwingine. Anaweza akaiomba kwamba isipokee au isikubali, isiruhusu swali hilo likaulizwa na shahidi akajibu. Kwa maneno mengine, swali utakaoliuliza hata kama akijibu, lile jibu halitachukuliwa kwa sababu halijatoka kwa shahidi, ila limewekwa kwa shahidi kupitia swali alilouliza wakili kulingana na ile taarifa ambayo anaitaka. Nikisema hivyo mnanielewa? Okay. Nikikuuliza wewe unaitwa Joshua eh? Ni swali, si ndio? Lakini ni swali ambalo linapendekeza, yani limebeba jibu. Yeye atajibuje? Ndio, si ndio? Maana yake ninataka akubaliane na taarifa ambayo mimi ninayo, ninampa. Kwa maneno mengine, taarifa au ushahidi unaoingia mahakamani sio tena wa nani? Wa shahidi, ila ni ushahidi wa nani? Wa wakili. Mimi ninayeuliza swali. Kwa ninapomuuliza swali, anapojibu, wakati swali langu limebeba jibu, maana yake anakubaliana na kile nilichomuuliza. Tuko pamoja? Kwa nimemuuliza unaitwa Joshua eh? Anajibuje? Ndio. Umeona? Sasa ametoa ushahidi gani? Ndio nini? Maana yake anakubaliana na kile ambacho mimi nimemuuliza au mimi nimekisema. Sasa maswali kama hayo hayakubaliki. Ni maswali ambayo yanazuiliwa. Na ndio maana tunaita leading question, maswali yanayo suggest, yanayopendekeza majibu. Tuko pamoja? Mwambie jirani kufunguliwa macho. Sasa swali ambalo limeulizwa hapo ni swali liloulizwa na nani? Adui Shetani. Sasa neno linatuambia hivi, nyoka alikuwa ni kiumbe au mnyama mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni ambao Bwana Mungu aliwafanya au aliwaumba. Maana yake ni nini? Ni kiumbe alikuwa mjanja, alikuwa na ujuzi wa tofauti. Maana yake kulikuwa na roho tofauti ambayo ilikuwa imemuingia, ambayo ilimfanya awe mwerevu kuliko wanyama wengine wote. Sasa Lucifer ndiye aliyekuwa amemuingia yule nyoka kwa lengo la kumwangusha mwanadamu. Tuko pamoja? Sasa anaanzaje kumwangusha au kumpotosha mwanadamu? Tunaona sura ya 3 inaandika juu ya anguko la mwanadamu, na mstari wa kwanza unatupa sifa ya yule adui, yule nyoka ambaye alitumiwa. Si naongea na watu hapa ndani? Kwa yule joka ambaye alikuja kumdanganya mwanadamu, tunapewa sifa zake, ni mwerevu kuliko viumbe vyote. Kwa hiyo kama ni mwerevu, manake anazo skills, anazo trick. Sasa kwa Kiswahili nasemaje? Anazo mbinu, ana ujuzi, amebobea kwamba chochote anachokitaka, kwa sababu ni mwerevu, ana jinsi ya kukifanya kitokee. Tuko pamoja? Sasa swali ambalo anamuuliza mwanamke, na alimfuata mwanamke, si ndio? Akamuulizaje? Ati. Swali hilo.
Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu.
Nipe swali. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu.
Mungu, msile matunda
Okay, ngoja, ngoja, ngoja. Ishia tu hapo. Ati hivi ndivyo alivyosema nani? Mungu. Okay. Swali sahihi alitakiwa aulizeje? Kama anataka kusikia kile ambacho Mungu alikisema au anataka kusikia kile ambacho huyu shahidi anacho juu ya kile ambacho Mungu amekisema, alitakiwa muulizeje? Alitakiwa muulizeje? Mungu alisema nini? Si ndio? Au Mungu aliwaambia nini juu ya mti huu? Si ndio? Hilo ndio swali sahihi. Lakini alichokifanya adui, aliuliza swali gani? Ati hivi ndivyo alivyo sema Mungu. Msile
matunda ya miti yote ya bustani.
matunda ya miti yote ya bustani. Hilo ni swali limeulizwa. Ni sahihi? Kwa ni swali ambalo limeulizwa likiwa na hila au na mtego ndani. Ni swali ambalo limeulizwa likiwa limebeba taarifa tayari ambayo huyu adui anaipanda kwa mwanamke. Kwa adui hakuuliza tu swali, no, alikuwa anapeleka taarifa yake, werevu wake kwa mwanamke. Kwa sababu anajua huyu ndio aliyepewa nguvu ya kuzalisha. Na watu hapa ndani. Kwa akapeleka mbegu pale ya kile ambacho anakitaka yeye. Sasa sikia mwanamke alichojibu.
Mwanamke akamwambia nyoka.
Mstari wa ngapi huo?
Mstari wa pili. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesikia hiyo taarifa. Amejibu swali. Si ndio? Lakini kuna kitu ambacho Mungu anataka ukione hapo. Tayari adui alikuwa ameshapanda taarifa nyingine. Alikuwa ameshaweka information ambayo yeye anataka mwanadamu awe nayo au aijue au aisikie ili aweze kutekeleza kile anachokitaka.